Kusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Rafiki yangu, leo tuna topic. Topic ya leo inasema hivi kwamba kwa nini unapitia majaribu? Kwa nini vita ni kubwa kwenye maisha yako? Na baada ya kumgeukia Yesu Kristo au upo kwenye injili ya Kristo, lakini tangu uokoke unashangaa vita imekuwa kubwa na ulitarajia amani, lakini unaona ni kama vita. Ni nini maana yake? Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili 3:12 na 13, maandiko yanasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa au maisha ya kimungu katika Kristo Yesu wataudhiwa. Mstari wa 13, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Na hichi kitu Yeremia aliwahi kusema, je, mbona hukumu haitendeki? Mbona watu wabaya wanazidi kustawi na watu wa Mungu wanazidi kuumia? Lakini chukulia mfano tu mzuri, Kaini na Habili. Kaini ambaye yeye alikuwa ni mtenda maovu aliweza kubaki duniani, lakini Habili yeye aliyekuwa anatenda haki akauawa akaondoka. Lakini pia lazima tukumbuke jambo hili. Ukiangalia kipindi kile Yesu Kristo anaenda msalabani kwenda kutundikwa, tunaona mtu anaitwa Simeoni Mkirene. Simeoni Mkirene alikuwa anatoka shambani baba yake. Yeye tunaona analazimishwa kubeba msalaba wa Yesu Kristo. Hakujitakia mwenyewe, ila alilazimishwa. Hii inatufundisha nini? Wale ambao wanaamua kufata nyenendo za Kristo au injili ya Kristo au kumfata Kristo hapa duniani kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ni lazima wajue watashiriki mateso ya Bwana Yesu Kristo au msalaba wa Bwana Yesu Kristo kwa lazima, sio kwa kupenda. Ndio maana wengi unakuta vita inakuwa kubwa, majaribu yanakuwa kubwa. Sasa usipoweza kujua kwamba hichi ni kipindi cha muda tu na kuna neema kubwa baada ya hapa, utapotea. Ndio maana alisema njia inayoenda kwenye uzima ni nyembamba sana, Bwana alisema, ila ni wachache wanaoiona. Lakini njia inayoenda kwenye upotevu ni pana, ni nzuri, inavutia na wengi wanaiendea. Ndio maana watu wa dunia unaweza ushangae hawaombi, lakini maisha yao yanastawi. Hawaombi, unakuta maisha yao yanaendelea vizuri, hawaumwi, hawapitii majaribu kama ya kwako. Lakini wewe unaomba, lakini bado still unakuta vita pande zote, watu wanakuchukia, hakuna mtu anayekuwazia mema, na hata wale wa karibu unakuta wanataka kukumaliza, wanataka kukuloga, au wanakuloga, au wanakuchezea, au ndo wanakutangaza vibaya, iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma. Lakini kwa kusimamia haki, unaposimamia haki au ukasimamia kweli, lazima utaudhiwa kama Yesu Kristo aliyeuziwa, kwa sababu dunia nzima ipo kwenye mikono ya mwovu. Kwa mwovu hatotaka haki itendeke, hatotaka kweli itendeke. Sasa wewe unaweza useme, sasa nafanya, yeye anajuaje? Shetani anakuwa ameshajua. Kwa atawatuma watu wa kukuudhi, na shetani anatumia watu au anatumia mawazo yetu wenyewe na matendo yetu wenyewe. Safari ya maisha ya duniani, kama umemchagua Yesu Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima uwe tayari kuvumilia kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Lazima uwe tayari kujua kwamba nitabeba msalaba wangu ili nifuate Kristo, si kwa sababu ya maisha hapa tu duniani, lakini kuna neema baada ya maisha hapa duniani, kwa sababu mtu mwenye dhambi asiyemjua Kristo, huyo hatopata uzima na ataenda jehanamu ya moto. Kwa hiyo unaweza kuwa unapitia hapa majaribu mengi, lakini ukikata tamaa, ukachoka, ukaiacha imani, ina maana umemwacha Mungu wa uzima, umeacha Yesu wa uzima, unafata uongo na udanganyifu ambavyo vile havitokuokoa. Labda umeenda kwa waganga au umefuata injili ya uongo, moja kwa moja utajikuta hakuna ulichokifanya. Ni bora uvumilie mabaya hapa duniani, kubali majaribu, uwe tayari kumwomba Mungu siku zote bila kukoma, kama kitabu cha Cha Luka 18:1, Yesu Kristo anavyotuambia kwamba yafaa tumwombe Mungu siku zote bila kukata tamaa. Ukizidi kufanya hivyo na kujua kwamba kuudhiwa ni sehemu ya maisha ya Mkristo, majaribu ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, moja kwa moja hautochoka katika kutenda mema, hautochoka katika upendo, hautochoka katika kuwa mpole, kuwa mnyenyekevu, lakini pia ukizidi kupata mafundisho ya kweli na mwisho wa mwisho, ili uandae safari yako ya kuvutia ya kuja kuona uzima wa milele. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.